Katika utekelezaji wa miradi mizuri na mikubwa ya kimkakati kwenye sekta hii ya umeme, katika wilaya yetu ya Uyui ina jumla ya vijiji 156. Kipekee nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Naomba tumpigie makofi. Lakini katika vitongoji 706, vitongoji 468 zaidi ya asilimia 66 imefikiwa na umeme. Na sasa tunaenda kuongeza asilimia kwa utekelezaji wa mradi wa kila jimbo vitongoji 15, na leo tumefanya uzinduzi katika mradi huu kwenye kitongoji cha Mwegerezi, kata hii ya Mabama, tarafa Ilolangulu, wilaya ya Uyui. Katika mradi huu shirika la REA wameweza kupokea fedha nyingi, na kwa sasa tunaendelea utekelezaji kupitia fedha iliyopatikana zaidi ya bilioni 18.176. Ndugu zangu, miradi inayoendelea kutekelezwa katika wilaya ya Uyui kwenye sekta hii kwa sasa, Wakala wa Nishati Vijijini REA wanatekeleza utekelezaji wa jumla ya miradi mitano, ambayo wa kwanza mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, lakini mradi wa pili mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi midogo midogo, viwanda vidogo vidogo na maeneo ya kilimo. Na kwenye wilaya yetu tunayo baadhi ya maeneo. Jambo la mwingine, mradi mwingine unaoendelea kutekelezwa ni mradi wa kupeleka umeme katika vituo vya afya na pampu za maji. Na leo katika kata yetu ya Mabama tumeweza kuzindua mradi huu kupitia kituo chetu cha afya kinachojulikana kwa jina la kituo cha afya cha Wakasuvi.
Napenda kumtoa shukurani za dhati kwa muda mwingi tulikuwa hatujapata umeme kitongoji chetu cha Mwegerezi. Kwa sasa hivi tunashukuru Samia, Mwenyezi Mungu amjalie na kutuletea swala la umeme. Tuna muda mrefu sana sana sana. Asanteni sana.
Awali ya yote nipende nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii mikubwa anayotuletea katika vitongoji vyetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli haya mambo yanakuwa kama miujiza. Tulikuwa tumezoea kuona maendeleo haya yapo mijini, lakini leo hii tunapata maendeleo mazuri vijijini, tena kwa wale wana vijiji wa chini kabisa. Kwa hiyo nitajenga Mwegerezi na nitakuwa Mwegerezi kwa sababu nimeshawishika juu ya umeme. Bila hivyo nilikuwa sijengi, nilikuwa najenga Mabama kwa sababu na Mabama tuna viwanja vingi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Idi Bakari, najishughulisha na shughuli za kutengeneza furniture mbalimbali, ninacho kiwanda kidogo. Naendelea kunufaika kutokana na umeme kwa sababu huko nyuma tulikuwa tupati hizo changamoto, sasa hivi changamoto zimepungua. Kwa hiyo tunashukuru kuendelea kuwa na umeme, kwani umeme unatuongezea kipato. Kuna wananchi wengi sana katika hicho kitongoji walikuwa wanalalamika, wanaonekana kama wametengwa, unaona. Sasa hivi watakuwa wanasikia raha kabisa kwa kupelekewa huo umeme.
Kwa sasa hivi tumekamilisha eneo la vijiji, tunaingia kwenye vitongoji. Kwa wananchi tunaomba mjiandae kupokea miradi hiyo, na tayari maeneo ya kata ya Mabama kitongoji cha Mwegerezi tayari tumesha survey pale, tumemaliza kazi ya usanifu na mheshimiwa mgeni rasmi alifika pale na kutuzindulia mradi wetu, na tayari mkandarasi yuko eneo la tukio. Kwa mradi huo wa vitongoji tayari umekwisha kuanza na utafanyika kwa miaka miwili.